Breez Online TV, the world comes to you.
Na Breez Online TV, karibu tuendelee kukuhabarisha mengi yanayoendelea kujiri ndani na nje ya Tanzania. Na hii leo basi nikikusogezea taarifa ambayo imetumwa kwa vyombo vya habari na umma ambayo imetolewa siku ya Jumanne Agosti 13 mwaka 2019, ambapo imetolewa na Tumaini Makene. Huyu ni mkuu wa idara ya habari mawasiliano Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa hii imetolewa kwa vyombo vya habari na umma kwa Watanzania wote na wapenda haki kuwa maombi ya kesi namba 18 ya mwaka 2019 iliyofunguliwa na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupitia kwa wakili wake akipinga hatua ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kumvua ubunge yataanza kusikilizwa Alhamisi Agosti 15 mwaka huu wa 2019 mbele ya Jaji JBM Matupa, Masjala Kuu ya Dar es Salaam saa 3 asubuhi. Kwa mujibu wa hati ya wito wa Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam iliyotolewa Jumanne Agosti 13 mwaka 2019, mlalamikiwa ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai atatakiwa kufika mahakamani hapo bila ya kukosa, akiwa na nyaraka zote anazotakiwa kuwa nazo kwenye shauri hilo. Tunatoa wito kwa viongozi wa Chadema, wafuasi wa Chadema na Watanzania wote wapenda haki, demokrasia na utawala bora unaoheshimu sheria mahali popote, kipekee kupata muda wa kufika mahakamani kuungana pamoja na kusikiliza mapambano hayo ya kutafuta haki ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mahakamani baada ya Spika Ndugai kutangaza kile alichokidai kuwa ni kukoma kwa ubunge wake mnamo tarehe 29 mwaka huu wa 2019 alipokuwa akiahirisha bunge jijini Dodoma. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, taarifa hii imetolewa Jumanne Agosti 13 mwaka 2019 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari mawasiliano Chadema. Kumbe siku ambayo inazungumziwa ni hapo kesho, siku ya Alhamisi ya tarehe 15 mwaka 2019 ndipo mpambano huu utakapoanza katika mahakama iliyotajwa kwenye taarifa hii iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi sina la ziada katika hilo, nimesema nikusogezea habari hiyo ili uweze kuwa karibu na tuweze kujua nani ni nani, nani kapanda, nani king'ang'anizi, nani kashuka katika swala zima la kuweza kutafuta haki. Kumbuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo sheria mama ambayo inatumika katika kuhakikisha kwamba sheria zote ndogo zinalindwa na kuheshimiwa. Mimi ni Isaac Mziwanda, tafadhali subscribe YouTube channel ya Breez Online TV, like, share na tuachie ujumbe wako kwenye comment box katika hali ya kuhakikisha kwamba tuko pamoja. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.